Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammadu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ismi, jina langu Latifa Alfan, ataalam fi madrasa Nurul Kishiri Mwanza. Najifunza katika madrasa Nurul Kishiri Mwanza. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu linikadima lakum, ili niwasomeeni aan kuhusu hadithi. Hadithun sharifun, hadithi tukufu. Qala Rasulullah,
Wa alayhi wasallam.
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Iyakum atama, ogopeni tamaa. Hadithi hii inatufundisha tuogope tamaa. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema hapo hapo anasema iyakum wa tamaa, ogopeni tamaa, kwani tamaa iliwaua watu wengi sana. Mtu mmoja akamuua ndugu yake kwa ajili ya tamaa, mwingine akaua mkewe kwa ajili ya tamaa, mwingine akashambulia familia kwa ajili ya tamaa. Yaani tamaa ni kitu kibaya kibaya, hakifai kwa mwanadamu. Kwa hivi kijana kajua tamaa, sitarajii kama atashawishika kwa tamaa za kilimwengu. Kama akikuwa anajua Mwenyezi Mungu kama hivi natamani kitu kibaya, wazazi ni wakaribishe kuja kumpa mabuyus na kumpa pipi na jojos na peremende. Eh bwana, wakaribishe na maesenti alete. Wakina baba.